Barabara, ndugu msikilizaji, neema ya Mungu na upendo wa Mungu unasi siku ya leo. Ndugu msikilizaji, leo ni siku tofauti sana, maana Mungu yu pamoja nasi siku ya leo. Tambua ya kwamba Mungu anaendelea kutupenda, anaendelea kutujali. Wewe uliye bara la Afrika, wewe uliye bara la Ulaya, wewe uliye bara la Marekani, lakini pia wewe uliye bara la hapo Ulaya, Mungu anaendelea kukupenda sana. Tambua ya kwamba siku ya leo ni siku njema sana, maana Mungu wetu ni wa ajabu sana, anaendelea kuwa nasi mara kwa mara. Tambua ndani ya mjengo siko peke yangu leo. Tuna watumishi wa Mungu ambao watakwenda kujitambulisha kwa majina. Tutakwenda mmoja baada ya mwingine. Naam, ndugu msikilizaji, kwa majina mimi naitwa Upendo Kiza, ni mwinjilisti lakini pia ni mtangazaji, na hii ni channel ya Upendo Kiza. Tambua ya kwamba channel hii ina malengo mawili. Lengo la kwanza ni kutoa habari njema, lakini pia lengo la pili ni kuendelea kutoa elimu kwa ajili ya kufundisha watu. Tambua kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Lakini pia tunaposoma Methali 4:13 inasema ya kwamba mshike sana elimu, usimwache, maana ndiyo uzima wako. Na siku ya leo tuna elimu pia tuna maarifa. Haleluya! Basi ndugu msikilizaji, ningekuomba uikae chonjo ili kwamba tupate kuwasikiliza wageni wetu ambao tunao siku ya leo, na wao watakwenda kutambulisha kwamba ni wakina nani. Tutakwenda mmoja baada ya mwingine, baadaye tujue kwamba wanatokea wapi. Basi kuwa chonjo, tunakwenda kuwatambulisha. Na ndugu, karibu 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 ndugu, karibu ndugu mgeni, karibu. Halo.
Yes, asante sana ndugu mtangazaji. Yes, kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Sami Tukuza, natokea Tanzania, Dar es Salaam. Nipo kwenye kampuni inayoitwa Revoobit Tanzania International na tunajihusisha na tiba ya magonjwa yote sugu ikiwemo kisukari, pressure, kansa, ugumba na kadhalika. Na nipo na mwenzangu hapa ambaye pia tuko naye kwenye kampuni moja, atakwenda kujitambulisha pia kwa majina.
Asante.
Ya, mimi naitwa mtumishi Patrick Skainda.
Aha.
Kama alivyozungumza mwenzangu, na mimi niko kwenye kampuni hiyo hiyo tukiendelea kuwasaidia watu ili waweze basi kupata afya njema.
Samani, ulisema unaitwa wewe unaitwa Sami?
Mimi naitwa Sami Tukuza.
Sami,
Sami Tukuza.
Sami Tukuza. Na wa pili anaitwa?
Naitwa Patrick Sikayinda. Patrick Sikayinda.
Asante sana Patrick Sikayenda. Patrick Sikayenda. Asante sana. Ndugu msikilizaji, umekwenda kuwasikiliza wageni wetu wa siku ya leo, ambapo wa kwanza anaitwa Sami Tukuza na wa pili anaitwa Patrick Sikayenda. Hao ni wageni ambao tutakuwa nao siku ya leo, na wageni wetu ambao tunao siku ya leo wana jambo ambalo wanalo, ina maana wana mafunzo, wana elimu ambayo inaleta maarifa, na elimu hii ni nzuri sana. Basi ningeweza kuwauliza maswali ili waweze kutuambia. Ndugu Sami Tukuza, umesema unatokea Dar es Salaam. Kipi ambacho kimekupushi sana uweze kuwa nasi siku ya leo kwenye studio hizi za channel ya Upendo Kiza hapa nchini Marekani, jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron? Tunakukaribisha, karibu.
Yes, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa siku ya leo tutakuja kuzungumzia kuhusu product au bidhaa zetu ambazo tunazozitumia kwenye kampuni yetu ya Revoobit Tanzania. Kwa hiyo tutazungumzia, tuna products takriban products saba au bidhaa saba, aina saba products ambazo leo tutakwenda kuzizungumzia.
Asante sana. Kama ulivyokwenda kumsikiliza ndugu msikilizaji, wamesema kwamba leo wana bidhaa ambapo ni product, na bidhaa hivyo wanavileta ili kwamba tuweze kujua namna gani vinavyoenenda. Yamkini ni bidhaa ambapo ni product. Unaposikia product, wewe mwenyewe unajua kwamba hii ni mambo fulani, na zipo saba, watakwenda kusema moja baada ya nyingine.
Ina maana hapo kuna kampuni ambayo wanayo, na kampuni hiyo ni kampuni ipi na imetokea wapi na ni bidhaa ipi ambayo wanakuwa tayari kutengeneza. Na hivyo basi tunakwenda mmoja baada ya mwingine, utakwenda kutuambia. Tunaanza na Sami Tukuza. Sami Tukuza, karibu uweze kutuambia hizo product ambazo mnazozitengeneza na kama ni kampuni ipi ambayo mnayo, unaweza ukatuambia ili wasikilizaji wapate kusikiliza kile ambacho tunacho siku ya leo. Tambua ya kwamba ndugu msikilizaji, leo tuna maarifa, tunakuja kupewa maarifa kama nilivyokujuza. Hii ni channel ya Upendo Kiza. Lengo la kwanza ni kutoa habari njema, lakini pia lengo la pili ni kupana maarifa. Maarifa ni ya kwangu, pia maarifa ni kwako, na sote kwa pamoja tuyapokee hayo maarifa kutoka kwa wadau wetu wawili ambao weko hapo Dar es Salaam nchini Tanzania ni East Africa. Basi wana bidhaa ambapo ni product saba ambazo wanazo kwa ajili ya kupaza jamii waweze kufahamu. Naposema jamii, ina maana ni dunia kwa jumla, ina maana bara la Asia, bara la Ulaya, bara la hapa Marekani, lakini pia bara la Afrika. Basi ndogo, karibu tuweze kutuambia hivyo bidhaa ambavyo unavyo. Karibu ndugu Samii Tukuza, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nitakwenda kuzitaja kwa majina bidhaa saba ambazo tunazo ambazo zinatibu magonjwa zaidi ya 100 kwenye mwili wa binadamu.
Yeah.
Tuna bidhaa inayoitwa Miracell Plus, tuna bidhaa ambayo inaitwa Miracle, tuna bidhaa ambayo inaitwa Mira Tiara, tuna bidhaa inayoitwa Mira Coffee, tuna bidhaa inayoitwa Mira Lanan, tuna bidhaa inayoitwa Mira Widow, tuna bidhaa ya mwisho inaitwa Mira Phil. Asante sana.
Asante sana ndugu Sami Tukuza kwa kuweza kutufafanulia baadhi ya bidhaa ambavyo ulisema hapo ni saba. Natambua kwamba kama alivyosema ya kwamba bidhaa hivyo vinatibu magonjwa 100. Ni saba lakini vinatibu magonjwa 100. Ndugu msikilizaji, na maana hapo magonjwa ambayo unayo siku ya leo ukienda kusikiliza hayo hivyo bidhaa utakuwa tayari kupona. Lakini jua ya kwamba anayeponya ni Mungu. Mungu ndiye ambaye anayekuwa tayari kuponya. Lakini pia Mungu anaponya kupitia watumishi wake, na ndio maana leo tuna watumishi wa Mungu ambao wanatumika kwenye kampuni fulani ambayo tutakwenda kuisema, na kampuni hiyo ina product zake ambapo ni bidhaa, na bidhaa ni saba, lakini vinatibu magonjwa 100. Basi atakwenda kutuambia baadhi ya magonjwa ambayo bidhaa hivyo vinakuwa tayari kutibu, na kama Miracell inatibu 1 2 3, Miracell inatibu 1 2 3. Kwa hiyo hizo dawa ambazo amezozitaja hapo atakwenda kusema moja baada ya nyingine. Tambua ya kwamba ndugu msikilizaji, nipo hapa kwa ajili yako. Mimi jukumu langu ni kukupa kile ambacho tunacho kwa ajili ya kukupa elimu. Basi karibu mheshimiwa Sami Tukuza, karibu mheshimiwa.
Yes, kabla yote ni kwamba bidhaa zetu sisi zimetengenezwa kupitia mimea, ina maana ni virutubisho kutoka kwenye mimea, na kama kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 ulivyosema, Mungu alipoanza kuumba, Mungu akawaambia wanadamu, akamwambia mwanadamu kwamba tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji na mtazamaji, magonjwa yote yanayompata mwanadamu yanatokana na aina ya chakula anachokula. Chakula anachokula ni dawa tosha, na chakula anachokula pia kinaweza kikawa ni sumu tosha cha kukumaliza. Kwa hiyo bidhaa zetu sisi zimetengenezwa kutokana na mimea, ni virutubisho ambavyo vimetokana na mimea. Na bidhaa hii namba moja ambayo ni bidhaa mama ambayo ipo kwenye kampuni yetu inaitwa Miracell Plus. Ndugu yangu hapa ambaye tuko naye kwenye kampuni moja atakwenda kuizungumzia, inaitwa Miracell Plus. Hii ndio bidhaa mama ambayo tunayo, na hii bidhaa inatibu magonjwa zaidi ya 100 kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu ni bidhaa ambayo inakwenda kurekebisha seli Na kufanya stem cell au seli shina yako iweze kuzalisha seli za kutosha kwenye mwili wako. Karibu sana mtumishi wa Mungu Patrick Sikainda uweze kuzungumzia kuhusu bidhaa hii Miracell Plus kutoka kwenye kampuni yetu ya Revoobit Tanzania. Asante, karibu.
Asante sana ndugu msikilizaji. Kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu niliye naye Mr. Samuel kwamba tuna Miracell Plus. Miracell Plus, Mira maana yake ni muujiza. Kwa inafanya miujiza katika seli za binadamu na ni inashangaza sana kwa sababu inaleta uwezo mkubwa wa kuzifanya cells za mwili wa mtu ziweze kurudia uwezo wake mpya. Kwa sababu baada ya mwanaume na mwanamke kukutana wanatengeneza kitu kinaitwa stem cell. Kwa hiyo hiyo stem cell ndiyo mwanzo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu anapougua, manake udhaifu umeanzia kwenye stem cell. Sasa hii product yetu inaenda kwenye stem cell, alafu inaiwezesha kuanza kurudia uwezo wake mpya. Naweza kuzungumza tu pamoja na kuponya magonjwa ambayo mtumishi mwenzangu ameyataja, ambayo tumesema ni kisukari, kiharusi, ugumba, ukoma, bawasiri na magonjwa mengi zaidi ya 100, na kansa, kisukari, shinikizo la damu, tatizo la figo, ukimwi na mambo ya maini, mambo ya ini, mambo ya moyo, mambo ya vidonda vya tumbo, ukoma na mambo yote, magonjwa yote, ndugu msikilizaji, magonjwa yote sugu hii inafanya. Lakini pamoja na hayo, hii inaenda kwenye seli mama, alafu inaiwezesha kutengeneza seli mpya, alafu inawezesha seli mbovu zinakuwa na uwezo tena, zinaanza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii inawezesha seli kuanza upya na kuwa na nguvu mpya, inazalisha seli mpya pia. Kwa hiyo inamfanya mtu aonekane ni kijana ingawa na miaka mingi. Lakini pia hii bidhaa ambayo tumesema Miracell pia inatoa sumu mwilini na ina kutengeneza kiwango cha sukari kuwa katika level inayofaa, na unamfanya mwili uchangamke, uwe na uwezo mkubwa wa kujifanyia kazi zake. Ndugu msikilizaji, inaweza kukuwezesha kwamba seli yako ikawa na uwezo mpya, kwa hiyo na mwili ukawa na nguvu mpya ambazo ulikuwa hauna. Kwa hiyo ina improve hata stamina na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Yaani husaidia sana kuongeza damu kwenye mwili kwa pamoja na kukabiliana na magonjwa haya, lakini ina uwezo wa ajabu, na hii ni tofauti na virutubisho vingine, ndugu msikilizaji, ambao umevisikiliza. Virutubisho vingine vinafanya mambo yafuatayo. Kwanza, vinaongeza pale palipopungua. Kwa mfano, kama ulikuwa huna protein, basi ukivitumia unapata protein zaidi, au ulikuwa huna chuma au tuseme minerals, basi unaanza kupata minerals zaidi. Au kama ulikuwa huna kinga ya mwili, kwa kula virutubisho hivyo unaongeza kinga ya mwili. Sasa hii ni tofauti ndugu msikilizaji, na hii ndio uliweke maanani kwamba product yetu ambayo inaitwa Miracell inaenda kwenye kiini cha uhai, alafu inawezesha ule uhai kurudi upya. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Kama mtu anauma kisukari, maana yake kongosho halizalishi insulin. Kwa hiyo Miracell inaenda kwenye kongosho, inaiwezesha kongosho kuzalisha insulin, alafu insulin sasa inafanya kazi yake ya kubalance sukari. Kwa hiyo wakati wa hospitali wanatoa insulin kutoka nje, lakini hii kongosho sasa sisi tunaiwezesha kuanza kuzalisha insulin. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo bidhaa yetu hii ya Miracell ambayo inaonyesha ni muujiza mkubwa inaweza ikakusaidia wewe kurudisha mwili ukawa una uwezo mpya. Yaani hapa kuzeeka hakuonekani katika seli, ila unaweza ukawa na miaka mingi lakini ukawa ni mtu ambaye bado una nguvu kwa sababu mwili wako una uwezo mpya ndani yake. Hii inaingia ndani ya mwili wakati vitu vingine unavyovipata viko nje, unatatua matawi. Hii inaenda kwenye chanzo cha magonjwa, kiini cha magonjwa, alafu inatatua matatizo, alafu mtu anarudia uwezo wake ambao ulikuwa umeanza kufifia au ulikuwa umeanza kukosekana. Nimekwambia hata mambo ya ini, mambo ya mapafu, mambo ya moyo, mambo ya pingili za uti wa mgongo, mambo magumu ambayo tunaona ni magumu, lakini hii inaenda kwenye stem cell ya kila kiungo na kuiwezesha kufanya uwezo mpya. Kwa mfano hata jicho inaenda kwenye seli za jicho, inaifanya jicho lianze kuona tena. Kwa hiyo wewe unapofanya operation kwa mfano ya kukata uvimbe, lakini sisi tunasema kwani uvimbe huu ulitokana na nini?
Ndio tunaenda kwenye chanzo alafu tunatatua. Ndugu msikilizaji, haya ni maelezo machache ambayo nitakuwa nimeongea, ingawa inachukua siku 90 ili mzunguko wa cells mpya uweze kuwezekana, ila matokeo yanategemea na mwili wa mtu. Mwili ukiwa na uwezo mzuri au ukiwa haujazidiwa sana na magonjwa, hata masaa 72 unaweza kupata matokeo, au tu siku kadhaa au wiki 2, kutegemea na uwezo wako. Lakini katika siku 90 lazima utaona matokeo makubwa, kwa sababu utakuwa tayari pia umetumia bidhaa kiukamilifu. Asante sana.
Yes, na nitakwenda kuzungumzia kuhusu product namba 2 ambayo ni product inaitwa Miracle.
Aha, asante sana.
Hii product ni kwa ajili ya kupunguza uzito kwa wale watu wenye uzito mkubwa, watu wanene wenye uzito mkubwa ambao pengine wameteseka kwa kufanya mazoezi, wameteseka kwa kufanya diet, wameteseka wametumia pengine madawa tofauti tofauti na hawajapata kupungua. Hii product ni product ambayo kama mtumishi mwenzangu Patrick alivyozungumza kwamba Miracle, Mira maana yake ni miracle, maana yake ni muujiza. Kuna watu ambao wametumia walikuwa ni wanene wanene wanene, lakini leo hii baada ya kutumia product hii wameweza kupungua na kupungua na kuwa katika mwili ambao ni wa kufurahisha zaidi. Kwa hiyo Miracle ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kupunguza uzito. Sasa ukizingatia kwa mfano watu wa kisukari, mtu wa kisukari anapokuwa na uzito mkubwa, tunaanza kwanza kupambana na uzito wake. Tunamuuliza, na ndio maana kabla sijakuhudumia nitakuuliza uzito wako ili nijue kwamba je, katika product nitakazokupatia unafaa, itafaa nikuwekee na Miracle kwa ajili ya kukupunguzia uzito, kwa sababu ukiwa na uzito mkubwa pia inakufanya pia kisukari kiweze kufanyia kizidi kwenye mwili wako. Kwa hiyo Miracle ni kwa ajili ya watu wanaotaka kupunguza uzito. Miracle ina faida kwa nane ambayo inasaidia kupunguza uzito wa mwili, inaupatia mwili nishati ya siku nzima, inaupatia mwili nishati ya siku nzima, inapunguza njaa. Unapotumia Miracle inapunguza njaa, yaani ile kula kula ile kwamba muda wote unasikia njaa ile, unapotumia Miracle itapunguza wewe kusikia njaa. Pia faida ya nne ya Miracle inaunguza mafuta mwilini, kwa sababu unapokuwa mtu mnene na uzito mkubwa unakuwa na mifuta mafuta mafuta, kwa hiyo inaunguza mafuta yote mwilini. Inadhibiti hamu ya kula, ile hamu ya kula kula, kwa sababu unajua unatakiwa ule pale unaposikia njaa, sio kula kula tu. Unatakiwa ule pale unapohisi njaa. Lakini mtu mwingine unajikuta kwamba anakula, akitoka hapa anakula hiki, akikuta ndazi pale anakula, akikuta embe pale anakula, akikuta hichi. Yani hiyo ukitumia Miracle inafanyaje? Inadhibiti hamu ya kula. Faida yake namba 6, inaboresha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Unasikia? Kwa faida yake namba 7, inazuia unyonyaji wa mafuta mwilini. Faida yake namba 8, inapunguza kiwango cha sukari. Miracle pia inapunguza kiwango cha sukari kwenye mwili wako. Nafikiri kwenye Miracle, ndugu msikilizaji, utakuwa umeelewa vya kutosha. Kama wewe ni mwanga, una uzito mkubwa, una kisukari na una uzito mkubwa, basi usisite kuwasiliana nasi, kwa sababu Miracle au Muujiza Curve upo hapo kwa ajili yako ili uweze kupungua. Unajua, unapokuwa na mwili mzuri, hata ukivaa nguo, kila nguo utakayovaa lazima upendeze. Asante sana, nafikiri tutakwenda kuzungumzia kuhusu product yetu namba 3 ambayo inaitwa Miratiara, na mtumishi mwenzangu Patrick Sikainda atakwenda kuzungumzia product namba 3 ambayo inaitwa Miratiara. Asante, karibu mtumishi.
Samani kwanza, samani kwanza, samani kwanza, samani kwanza mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Samii Tukuza, kabla hujakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Patricia nani?
Asante sana. Nafikiri naam, Sikainda.
Sikahenda, samani, najua jina hilo ndio hivyo tena. Ni vyema tuende kumjuza msikilizaji wetu atambue kama leo tuna mada hipi. Ndugu msikilizaji, wewe yamkini labda ndio kufungua YouTube channel yako. Tambua kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza.
Na leo tuna wageni tokea nchini Tanzania, kwenye Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkuu wa Tanzania na Tanzania ipo hapo East Africa, na hao wandugu wawili ni watumishi wa Mungu ambao wanajikita kwenye kampuni ya Malaysia, na kampuni hiyo ni kampuni ambayo inakwenda kutumika product ambazo ni bidhaa, na bidhaa hivyo ni bidhaa ambayo inatibu magonjwa zaidi ya 100. Naposema zaidi ya 100, ina maana mwanadamu kumbe ana magonjwa zaidi ya 100. Nilikuwa sifahamu hivyo. Kwa hiyo ni jukumu lako kufahamu kwamba hivyo bidhaa ni bidhaa ambapo inakwenda kutibu magonjwa zaidi ya 100. Hapo tuna Miracell Plus na Miracle. Kwa hiyo hiyo Miracell kama walivyosema ya kwamba Miracell Plus ni hiyo ni bidhaa mojawapo ambayo inatoa zaidi ya magonjwa 100 mwilini. Ha? Tambua kwamba kumbe mtu ana magonjwa zaidi ya 100. Kwa hiyo hiyo pia inatoa sumu zaidi, inatoa sumu mwilini kwenye magonjwa hayo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama ninavyokujuza kwamba tunakuwa tayari kutoa pia elimu kwa ajili ya watu. Tambua kwamba kuna watu wanene, eh? Kuna watu ambao wana kisukari. Kimetesa watu wengi sana kisukari. Mara kwa mara unakwenda chooni unakojoa ovyo ovyo. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuweza kufahamu haya mambo, na tuna wataalamu wawili ambao wanatumika kwenye kampuni ya Malaysia. Hiyo kampuni ulisema inaitwa ipi hiyo kampuni ndogo, Samii na Patricia?
Kampuni inaitwa Revobit Tanzania.
Okay.
Revobit Tanzania. Makao makuu ni nchini Malaysia, lakini kwa Tanzania hapa kampuni ina takriban mwaka mmoja.
Okay. Okay, asante sana. Asante sana. Kama ulivyokwenda kumsikiliza ndivyo ilivyo. Na kumbuka ya kwamba hiyo Miracle Plus alisema kwamba ni miujiza, eh? Dawa ambayo inaleta miujiza. Kama nilivyokuambia, unajua mtumishi wa Mungu alikuwa wazi sana. Alianza kututolea andiko kwenye kitabu cha Mwanzo. Akasema kwamba unajua Mungu kama Mungu aliumba pia na mimea, na mimea hiyo imeletwa kwa ajili ya kusaidia wanadamu. Si kwamba ni dawa ambapo utakwenda kupewa vidonge, hamna, bali ni dawa ambapo imetengenezwa kwa mimea. Naposema mimea, tuna apple, tuna hembe. Acha nikuonyeshe hii picha uende kufahamu ili kwamba uweze kunifata vizuri. Hapa kuna picha ambayo nimeandaa ya baadhi ya mimea ambapo kwa hizi dawa zinakwenda kutengenezwa, si kwamba ni vidonge, maana kuna wengi ambao wanakuwa tayari kuchukia kunywa vidonge, vinakwenda kuwaangusha chini vidonge. Lakini pia tambua kwamba ni mimea, matunda, na nakwenda kuonyesha picha hii ili uweze kuona picha hii. Basi acha nikuonyeshe kwa muda tu uweze kuona. Basi ndugu msikilizaji, ndio picha yenyewe hii hapa. Ndio picha yenyewe hii hapa. Hapa unaona tuna apple, unaona tuna chungwa, tuna hembe. Kwa hiyo hizo dawa zinatengenezwa kupitia mimea hii, si kwamba unatumia labda vidonge, hamna. Kwa hiyo watakwenda kutuambiza kwa kirefu zaidi kama ni dawa ambayo iko namna gani namna gani baada ya kuendelea. Asante sana, asante sana. Nilijaribu kwenda kuwaonyesha wasikilizaji wetu waweze kuona baadhi ya mimea ambapo zinazokuwa tayari kutengenezwa hizo product ambazo kama alivyosema Miracell Plus na Miracle. Na ni baadhi ya dawa 7 kama anavyokuwa akiendelea kuzisema moja baada ya nyingine. Basi ndugu msikilizaji, mimi na wewe tuwe chonjo tuweze kuwasikiliza. Wewe uliye bara la Afrika, hapo ambapo wadogo wao walipo, wewe uliye bara la Asia, bara la Ulaya, lakini pia wewe uliye bara la Marekani, ni jukumu lako kusikiliza baadhi ya bidhaa hivyo ili kwamba tuweze kujua leo tunakwenda kupona. Karibu, karibu kwa kuendeleza. Karibu.
Yes. Mzee Skainda, unaweza ukaendelea kuzungumzia kuhusu product ya Miratiara na faida zake.
Ndugu msikilizaji wetu, tunaendelea. Kuna product kwa ajili ya ngozi. Hii ni kwa ajili ya kuipa afya ngozi, lakini pia kuondoa kila aina ya matatizo ya ngozi. Kwa mfano, kuna kuondoa weusi weusi au mabaka mabaka, au pia kutia ulaini ngozi, au pia kubalance pH ya nini ya ngozi. Lakini pia ile inakuwa ni anti-aging supplement, inaufanya mwili usizeeke haraka. Yaani hii ni product ya mtu ambaye anataka kuacha kutumia vipodozi na anataka sasa aanze kutumia njia ya asili ambayo ni mimea, na hii inawekwa chini ya ulimi ambapo pale pana vitobo viwili ambavyo vinaichukua na kupeleka ndani ya mwili. Kwa hiyo ngozi inatengenezwa kutoka ndani alafu inatolewa nje. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, pia ni kwamba mara nyingi tunatumia vipodozi na vinavyoweza kupakwa nje ya ngozi, lakini wakati fulani ambavyo vinachubua watu, lakini sisi tuna product ambayo inakwenda kuwezesha kutengeneza mwili wa au tuseme ngozi kutoka ndani, na hivyo mtu anapata ngozi iliyo ya asili. Yapo matatizo mengi ya ngozi, kuna makovu, kuna mapele, kuna wanasema vitiligo. Unakuta hapa kuna mtu ana rangi tofauti katika mwili wake, labda mdomoni, labda kwenye sura. Sasa hii inaenda ndani ya mwili, inaanza kurudi, inatengeneza melanin ambayo ni kiini cha rangi, basi inarudisha rangi ya asili ya mtu. Kwa wale waliopoteza ngozi zao na zikawa tofauti kinyume na walivyotaka, basi hii ndio suluhisho, ndugu msikilizaji. Inaitwa Mira Tiara, ni bidhaa ambayo itakusaidia. Hakuna haja ya kuhangaika na vipodozi vyenye gharama, lakini hii ni kitu cha asili ambacho si tu kwamba utaung'arisha mwili wako au tuseme ngozi yako, lakini pia utakuwa unapendeza, una ngozi ya asili lakini yenye unyevu unaopendeza, na hata pia kuna kitu kinaitwa collagen ambacho kina ibind ngozi na nyama ya chini. Kwa hiyo unaona ngozi ukiinua kwenye mikono utaona inapanda kwa sababu labda melanin imepungua. Kwa hiyo hii inakurudishia uwezo wako wa ngozi ya kupendeza na ya kufaa na kung'aa. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kung'aa, sasa anza kung'aa na vitu vya asili, acha kung'aa na vitu vya muda ambavyo baadaye vinaleta mara kansa, mara matatizo mengi. Basi kunifikia wakati huu, kwanza nizungumzie kwamba nimefika hapo kwanza, tutaendelea baadaye. Namkaribisha mtumishi mwenzangu aendelee.
Yes, tuna bidhaa yetu namba 4 ambayo tutakwenda kuizungumzia, na nitakwenda kuzungumzia bidhaa hii ambayo hii bidhaa huwa inafanya kazi pamoja na bidhaa zetu, kwa maana kwamba bidhaa zetu sisi huwa zinabebana, kwa maana kwamba Mira Coffee nitatoa faida ya kutumia Mira Coffee. Mira Coffee faida yake namba 1, hutia nguvu ya mfumo wa kinga ya mwili. Hii ni faida namba 1 ya Mira Coffee. Hiyo ni bidhaa yetu namba 4. Faida yake namba 2, hudhibiti sukari ya damu. Unapotumia Mira Coffee inakwenda kudhibiti sukari ya damu. Faida yake namba 3, husaidia kupatia mwili nishati. Mira Coffee pia hupatia mwili nishati. Faida yake namba 4, Mira Coffee inakwenda kupunguza unapotumia Mira Coffee inakwenda kupunguza njaa. Kwa hiyo watu ambao wanataka kupunguza uzito pia unaweza ukatumia Mira Cafe na pia ukawa unatumia na Mira Coffee, inaweza kukusaidia na kupata matokeo kwa haraka sana. Pia faida yake nyingine husaidia mchakato wa ukuaji wa nywele. Wale watu ambao hawana nywele, wale watu ambao wana vipara, ukitumia Mira Coffee inakufanya nywele zako ziweze kukua kwa haraka sana. Hiyo ni faida ya Mira Coffee. Faida yake nyingine husaidia kupinga kansa, na faida yake nyingine huimarisha ufanisi wa tendo la ndoa. Hey, hii ndio hatari sasa. Coffee, Mira Coffee, unapotumia Mira Coffee, si kwa baba si kwa kina mama, huimarisha ufanisi wa tendo la ndoa. Faida yake nyingine huongeza hamu ya tendo la ndoa. Hapa ninazungumzia ni kwa watu ambao ni wanandoa. Ehe, wanandoa. Hii bidhaa inakwenda kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kwa hapo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, utakuwa umeelewa vizuri sana kuhusiana na bidhaa hii ya Mira Coffee. Tunakwenda kuzungumzia bidhaa nyingine, au kama ndugu mtangazaji una swali yoyote unaweza ukauliza, au tuende kwenye product inayofuata ambayo ni product inaitwa Mira Lanan.
ambayo ndugu yangu hapa Patrick Sikainda atakwenda kuizungumzia.
Asante sana, asante sana. Mungu aendelee kuwabariki. Na ndugu msikilizaji, ambapo mtazamaji wangu, tambua kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza, na siku ya leo kama ninavyoendelea kukujuza kwamba tunakuwa tunaleta elimu ha? Na leo tuna elimu ambayo ni nzuri sana. Kuna baadhi ya vizaa ambavyo vinakwenda kutibu magonjwa zaidi ya 100, na vizaa hivyo ni vizaa saba, eh? Ni aina saba ya vizaa. Kwa hiyo kuna kampuni ambayo iko hapo Malaysia. Kwa hiyo hii kampuni ipo Malaysia, ndio ambao ni wadau wakubwa sana au ndio wadhamini wakubwa sana, lakini wamekwenda kuipeleka Tanzania kwa ajili ya kuweza kusaidia watu, na kampuni iko hapo Dar es Salaam. Dar es Salaam hiyo hapo ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, ina maana ndiyo capital. Basi ndugu msikilizaji, kama walivyokwenda kusema kwamba wana Mirafil, hiyo hapo ni baadhi ya aina ya dawa kwenye yale mitindo saba. Ha, kuna Mirafil, kuna Miracell Plus, kuna Miratiara na kuna Mira Cafe. Na tambua ya kwamba hizi ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa miti ya matunda, ina maana matunda, si kwamba labda ni vidonge ambapo utakwenda kutumia vinakuletea kansa na kadhalika. Hii ni baadhi ya matunda kama nilivyokwenda kukuonyesha picha, kuna apple, kuna hembe na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ni matunda takriban baadhi ya matunda, na bila kupoteza muda watakwenda kutuambia wao wenyewe ni matunda yapi na yapi na yapi na yapi ambapo yamekwenda kutengenezwa hizo dawa. Labda kuna wale ambao watakuwa na mashaka, eh bwana, hizi dawa namna gani ambapo sio vidonge, na ziko kwenye packet namna gani namna gani. Kwa hiyo utakwenda kutuambia kama alivyokwenda kusema kwenye hiyo Mira Cafe inakwenda kusaidia. Unajua kwamba mwanadamu ameundwa na vitu vingi sana. Unajua mwanadamu ana seli mbalimbali mwilini, na unajua hawa ni waganga pia, ni watumishi wa Mungu, lakini pia ni waganga. Unajua sukari inakuwa ndani ya damu, kwa hiyo inakwenda kupunguza sukari ndani ya damu, unaona eh? Lakini pia unajua pia mwilini mna mambo mengi sana. Kwa hiyo hiyo dawa ya Mira Cafe pia inakwenda kusaidia, na kama alivyosema hiyo Mira Tiara, kuna wale ambao pia wana ukimwi, ukimwi inakwenda pia kusaidia. Au niko vibaya ndugu Sami? Halo?
Yes, uko sahihi, ambaye ni ndugu yangu tunayefanya naye kazi kwenye kampuni moja ya Revobit Tanzania ambayo makao makuu ipo nchini Malaysia.
Tuko pamoja? Aha.
Atakwenda kuzungumzia bidhaa tatu zilizobaki ambazo ni Mira Lanan ambayo pia inayofuata atazungumzia Mira Widok, atazungumzia pia ya mwisho, bidhaa yetu ya mwisho inaitwa Mira Fail. Asante, karibu sana mtumishi wa Mungu Patrick Sikainda.
Asante sana ndugu msikilizaji na asante sana mtumishi mwenzangu Bwana Samir kwa kunikaribisha. Nafikiri tunamalizia sasa ndugu msikilizaji. Kuna Mira Lanang. Hii ni kwa ajili ya wanandoa ambao maisha yao ya ndoa yanagoma. Unajua mumeo anarudi huwezi kumwambia karibu, au mkeo anarudi huwezi kumwambia karibu. Hii ni changamoto kubwa kwenye ndoa nyingi. Kwa hiyo tuna Mira Lanang ni kwa ajili ya wanaume wale ambao wanataka kuitwa wanaume katika nyumba zao, hao wanapaswa kuwa na Mira Ranang. Hii ni kahawa hii. Unakunywa tu kama kahawa, kama unavyokunywa kahawa ya kawaida, maji ya moto na kadhalika. Kwa hiyo hii inamfanya mwili uwe sensitive na tendo la ndoa, yaani ukae maji. Kwa hiyo Mira Ranang ni kwa ajili ya mwanaume na bila Mira Widow ni kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo wanawake lazima mkae chonjo, muwe tayari kuhangaikia miili yenu na ili ndoa zenu ziweze kukaa vizuri. Mwisho kabisa tuna kitu kinaitwa product au supplement inaitwa Mira Fill.
Mirafil ni kutoa, inatoa sumu katika mwili. Tunakula vyakula visivyofaa vyenye sumu, vyakula vya kila aina vina sumu. Hata mambo ya uvutaji wa hewa nayo ni riski. Kuna mavumbi, kuna sumu kwa kila aina. Lakini pia hata katika maisha yetu haya tunakaa katika mazingira ambayo sio salama sana. Kuna mavumbi, kuna mambo ovyo ovyo ambayo ni mengi yanaathiri afya zetu na inaingiza sumu kwenye miili. Sasa vyakula mbalimbali pia kama nilivyosema, vinampigiwa madawa kwa njia mbalimbali. Hata unapofanya storage, unapotunza kwenye maghala, vyote hivi vimepitia madawa. Sasa madawa haya ni madogo madogo, hata madawa ya hospitali haya. Ndio maana nakwambia unywe kiasi fulani, usizidishe, maanake kuna masumu mule. Sasa Mirafil inaenda kuondoa sumu ambazo ziko kwenye mwili, kwa hiyo zinarudisha mwili kwenye uwezo wake wa asili. Kwa hiyo hata ukitumia madawa mengine haya, basi yanaweza akafanya kazi vizuri. Tukitumia hizi tuseme virutubisho vingine tulivyovitaja hapa, Mira Lana, Mira Wido, Mira Tiara, Mira Pevu, Mira Fen, hivi vyote hivi vinafanya kazi vizuri kwa mwili hauna sumu. Kwa hiyo inasaidia kuondoa sumu, lakini pia inafanya digestion iende vizuri, lakini inafanya pia level ya sumu katika mwili iweze kuwa ni ndogo sana, lakini inasaidia kubalance mwili pia. Kwa hiyo Mirafil ni bidhaa ya mwisho ambayo mtu anapaswa kuwa nayo ili kuondoa sumu katika mwili. Nimekwambia sumu tunapata kwa njia nyingi. Mazingira ya sasa ya viwanda haya yanaharibu miili ya watu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wetu, ujue kabisa kwamba mwili wako ndio uwekezaji namba moja. Tunadharau afya, lakini bila afya huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tumekuja kukualika upate virutubisho vya kukusaidia. Unaweza ukawa na miaka 100 na kitu. Nimeona dada moja ana miaka 102 anasema na malengo. Wewe una afya kiasi gani? Kwa hiyo hakikisha haukai mbali na virutubisho vyetu, wakae mbali na hivi virutubisho ambavyo vitabadilisha historia yako ya uhai. Unajua Mungu pamoja kwamba ametupa miaka, lakini tuna lazima tuilee. Kama tunailea, tunaileaje? Tunakula vyakula gani? Tunakaa mazingira gani? Tunakunywa maji gani? Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo tunaweza kukwambia leo kwamba uwe usikae mbali na sisi, tutakusaidia sana na utaenjoy maisha yako ambayo unatamani sana. Asante sana.
Okay, nitakwenda kukazia kwenye Mira Lanan na Mira Wido. Hii Mira Lanan inamsaidia mwanaume. Kuna wanaume ambao unaweza ukawa unatoa mbegu, lakini zile mbegu zikawa hazitoshelezi, yani hazitoshi kwa kuweza, kwa sababu mwanaume anatakiwa atoe mbegu milioni 3, na unakuta kuna wanaume wengine hawatoi mbegu za kutosha. Kuna watu ambao wanawalaumu wake zao kwamba hawashiki ujauzito, kumbe tatizo kubwa ni nini? Ni mwanaume, kwa sababu pengine hatoi mbegu za kutosha, na pengine pia anaweza akawa anatoa mbegu za kutosha, lakini zile mbegu hazina mikia, kwa sababu zile mbegu huwa zina swim, zina kuswim kwa Kiswahili, zinaogelea mpaka zifike kwenye yai. Kwa hiyo mbegu zako unapokuwa unazitoa zinakuwa hazina mikia, zinaishia njiani, haziwezi kufika kwenye yai. Kwa hiyo hii inasababisha mwanamke asiweze kupata ujauzito. Unatoa mbegu za kutosha pengine, lakini mbegu hizo hazina mikia. Kwa hiyo unapotumia Mira Lanan inakufanya mbegu inafanya inasababisha mbegu zako ziweze kuwa na mikia na ziweze kuogelea mpaka zifikie kwenye yai ya mwanamke. Kwa Mira Lanan ni muhimu sana kwa wanaume ambao wametafuta watoto na pengine wengine wameanza kulaumu wake zao kwamba washiki ujauzito, kumbe chanzo ni wao wenyewe, hawatoi mbegu za kutosha. Na hata pengine wanaweza kawa wanatoa mbegu, lakini mbegu hizo zinakuwa hazina mikia, haziwezi kuogelea, haziwezi kuswim. Kwa kuhusu Mira Wido pia kwa ajili ya wanawake inamfanya mwanamke aweze kushika ujauzito, inampa mwanamke ile hamu ya tendo la ndoa. Kuna mambo mengi sana inasaidia pia wanawake ambao wanasumbuliwa na PID, wanatoa harufu mbaya, wanatoa mauchafu sehemu ya uchi yao, mauvimbe. Hii Mira Wido inakwenda kumsaidia mwanamke wa aina hiyo. Kwa Mira Wido na Mira Lanan ni kwa ajili ya wanandoa na inasaidia kwa asilimia kubwa. Kuna watu ambao wameshatoa ushuhuda, tumewahudumia, walikuwa wakitafuta watoto kwa muda mrefu, lakini baada ya kutumia Mira Lanan na Mira Wido sasa hivi wakatoa ushuhuda ya kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo hii bidhaa mbili Ni muhimu sana kwa wanandoa, si tu kwa mwanamke bali pia kwa mwanaume. Kwa mwanaume unaweza ukawa unamlaumu mwanamke wako kwamba ashiki ujauzito, kumbe chanzo ni wewe, autoe mbegu za kutosha, na hata mbegu unazozitoa pia hazina mikia. Kwa kufikia hapo tutakuwa tumefika mwisho, na kama una maswali ndugu mtangazaji, au kama kuna yeyote ambaye ameshauliza swali kwa niaba, unaweza ukatuuliza na tunaweza tukajibu swali lako. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana ndugu Sami Tukuza, lakini pia ndugu Patricia. Mungu aendelee kuwabariki sana kwa kazi ambayo mnayokwenda kuifanya. Kama mlivyosema ya kwamba nyie sio waganga, bali nyie ni washauri. Ina maana nyie ni wa counsel wa afya, washauri wa afya, si ndio? Jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Na hii ni channel ya Upendo Kiza. Kama ninavyokujuza kila wakati, malengo ya channel ni malengo mawili tu. Lengo la kwanza ni kutoa habari njema, lakini pia lengo la pili ni kuendelea kutoa elimu kwa ajili ya kupana maarifa, kama tunavyoambia katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Lakini vile vile Mithali 4:13 ya kwamba mshike sana elimu, usimwache ende zake. Na hii ndiyo elimu ambayo inayotakiwa kufundishwa, watu wajue bidhaa ambavyo vinatibu watu. Unajua mwanadamu ana ugonjwa zaidi ya 100, zaidi ya 100 ambao ugonjwa ambao anao, eh? Sasa hivyo unapojua bidhaa hivi, si kwamba ni dawa ambapo ni vidonge labda vina masumbufu, hamna. Na unajua bidhaa hivi ni bidhaa ambavyo vinatengenezwa na kampuni, ni kampuni ambayo ina makao makuu pale Malaysia. Naposema Malaysia ni bara la Asia, eh? Kwa hiyo hiyo ni nchi. Na hivyo ndugu msikilizaji, nilitaka tu nikuweke vizuri ili upate kufahamu. Kwa hiyo tunakwenda kuongelea baadhi ya bidhaa vinavyokwenda kutibu magonjwa mbalimbali, na ni bidhaa dawa, mimea ni dawa, si kwamba mimea ile labda inakwenda inaathiri mtu, hapana, sivyo ndivyo. Na dawa hizi alikwenda kutoa aina 7, lakini aina 7 inatibu magonjwa zaidi ya 100, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo kuwa chonjo sana, yamkini dawa hizi unazitaji hapo ulipo, wewe uliye na kansa, wewe uliye na ukimwi, eh? Wewe uliye na magonjwa ya presha, wewe uliye na magonjwa ya kisukari, tambua kwamba magonjwa ni mengi, magonjwa ni mengi. Wewe uliye na tezi dume, magonjwa ni mengi ambapo dawa hii inakuwa tayari kutunza. Si kwamba ni waganga wa kienyeji, no, sivyo ndivyo, bali ni washauri wa afya wanapana counseling ili tuweze kujua namna tutakavyokuwa tayari kutumia dawa hizi. Unajua ndugu msikilizaji, dawa hizi zinaponya kwelikweli. Mfano ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Asante.
Kwa hiyo ya kupasa kununua dawa hizo, lakini unajiuliza maswali, dawa hizo zinaonekana shilingi ngapi? Basi sitakuwa mwongeaji mimi, ni vyema wewe mwenyewe ujiulizie maswali. Kwa hiyo tutakwenda kukuachia namba za simu, namba za simu tutakwenda kuwepo hapo ili uweze kuwapigia simu wakupe mlolongo mlolongo kwamba dawa hii inanulikana 1 2 3. Unaweza kaja wakasema dawa nani, kiasi cha fedha, ukawa tayari kushangaa, mbona ni nyingi, mbona ni ndogo? Inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo watakwenda kuacha namba zao ili uweze kuwapigia simu, na ifahamike kwamba wanasema wana mitindo 7. Kuna dawa hizi ni dawa si kwamba ni za asili, bali ni dawa ambazo zimetengenezwa kwenye matunda. Unajua matunda siku zote inaleta marutubisho. Kwa hiyo Bwana Patricia na Sami Tukuza, nilitaka nifahamu, unaweza ukatuambia baadhi ya matunda ili kwamba bidhaa hiyo inakwenda kutengenezwa, baadhi ya matunda ili msikilizaji wangu ambapo mtazamaji wangu apate kufahamu baadhi ya matunda ambapo dawa hizo zinakuwa tayari kutengenezwa au bidhaa hivyo. Karibu.
Sana kwa ajili ya Miracell ina matunda mengi, mengine yako kwenye nchi zao au tuseme mengine yako Asia, lakini kwetu sisi utakuta kuna stem ya Matunda haya yanayotengeneza divai ambayo sisi tunasema nini haya?
Hayo matunda, hayo matunda.
Yapo maembe, okay. Yapo maembe, yapo matunda mengine mbalimbali kama apple, yapo matunda mengi tu ambayo unaweza ukayatumia hapa.
Aha.
Kuna matunda yanaitwa FA, kuna goji berry, kuna mengine yanaitwa berry, lakini pia kuna kiwi, lakini pia kuna mavitamini mbalimbali, kuna matokeo ya asali inaitwa bee propolis. Hii ni kwa hivi vyote ni virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye hii Miracell. Miracell ina virutubisho zaidi ya 13, lakini vingi vingi ndio hivi vya mimea halisi. Goji berry, alafu mengine majina mengine ndugu msikilizaji ya Asia. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo hii ni Miracell.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Patrick wa kuweza kufafanua hayo hapo. Na kama ulivyosema kwamba matunda yanayotengeneza divai ni mzabibu, na mzabibu kama ninavyokwenda kuwaonyesha, kuna picha ambayo tunayo hapa ili kwamba msikilizaji wetu ambapo ni mtazamaji wetu apate kuona kabisa. Kwa hiyo tuna picha hapa, ninakwenda kuonyesha kwenye kamera. Nakwenda kuonyesha kwenye kamera picha hii. Mzabibu ndio hii hapa. Ni tunda ambayo inatengeneza divai. Tambua ya kwamba ndugu msikilizaji, tunakuonyesha yote uweze kufahamu. Tuna embe, tuna epo, tuna limau. Kwa hiyo matunda yote haya yanakuwa tayari kuweza kutengeneza hivyo vizaa ambapo ni dawa. Si kwamba ni dawa ya vidonge, hamna. Na tunafanya yote hayo ili kwamba tuweze kukupendezesha, uweze kupona. Yamkini umeumwa muda mrefu sana, umeshatumia dawa nyingi sana, na magonjwa hayo ni magonjwa sugu kwako. Unapotumia dawa hizi zitakuwa tayari kukusaidia. Basi ndugu msikilizaji, niko hapa kukuulizia maswali. Najua kwamba unatamani kuuliza maswali. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja hapa anasema kwamba hiyo kampuni ipo wapi? Sina budi ya kumjibu, bali wewe utakwenda kujibu. Hiyo kampuni inaitwa namna gani jina lake?
Yes, kampuni inaitwa Revoobit. Revoobit Tanzania. Revoobit. Yes, Revoobit. Kampuni imeanzishwa nchini Malaysia na kwa sasa ipo nchini Tanzania ambako makao makuu ni nchini Malaysia, lakini kampuni imeletwa Tanzania hapa ina takriban mwaka mmoja, maana imekuja Tanzania mwezi wa 5 mwaka jana 2023.
Revoobit.
Kwa hiyo kampuni sasa hivi kwa Tanzania ina muda wa miezi 12 au zaidi nafikiri kama sikosei.
Asante sana.
Miezi 9, yeah, miezi 9, miezi 9.
Haya.
Maana imekuja hapa nchini mwezi wa 5 mwaka 2023.
Asante sana kwa maelekezo hayo. Lakini pia kuna msikilizaji mmoja ambaye anasema anakwenda kuuliza swali ya kwamba angependa kuweza kufahamu hiyo Mirafil, Miracell Plus, Mira Tiara, Mira Coffee, Mira nani, hiyo ambapo ni kahawa, Mira nani, hiyo ambapo ni kahawa, ni kama kahawa na Mira Wido. Kwa hiyo watu wanazitumiaje? Zinakuwa zinatumiwa namna gani? Ili anataka afahamu namna gani matumizi yalivyo.
Asante sana ndugu unayeuliza swali, ubarikiwe sana kwa kuuliza swali zuri namna hii. Miracell iko katika hali ya unga. Kwa hiyo kabla hujala asubuhi, unapoamka mapema kabisa, kabla hujakunywa maji, unaweka chini ya ulimi. Kuna vipaketi vidogo viko 24, kwa hiyo unatumia kwa siku 12. Kwa hiyo unaweka chini ya ulimi pale, pana vitobo viwili ambavyo ukifunika ulimi wako, ile poda inayeyuka na kuingia kwenye mwili. Hii ni njia ya kutumia kwenye Miracell, lakini pia na Mira Cup. Lakini Mira Tiara hiyo ni juice. Unaweka nusu glass, alafu unaweka vile visacheti, unakimwagia, unakikoroga, unakunywa. Kwa hiyo hiyo ni Mira Tiara. Ukienda Mira Coffee na Mira Lanang na Mira Wido, hizo ni kahawa.
Ni maji ya moto unakunywa asubuhi au wakati wowote. Lakini ile nyingine ambayo nimesema Mirafil ambayo ni ya mwisho, hiyo unatumia kama juice, unaweka tu maji ya uvuguvugu, unaweka kale ka packet, ina rangi kama ya chlorophyll, rangi ya majani mabichi. Kwa hiyo unakunywa, alafu inaingia katika mwili, inaanza kupambana na masumu yaliyoko mwilini. Kwa hiyo hizo ni njia za kawaida ambazo tunatumia sisi, kwa sababu ili uweze kuingiza kitu kwenye mwili, kuna njia ya kula, kuna njia ya kutumia sindano au kuna njia ya kuweka chini ya ulimi. Kwa hiyo sisi tumechagua kuweka chini ya ulimi ambapo 84% inazama katika mwili na kufanya kazi kusudiwa.
Haya, asante sana. Yamkini ndugu msikilizaji umekwenda kujibiwa swali lako ambapo limejibiwa na Patrick. Basi ndugu msikilizaji, wewe ambaye upo makini sana kusikiliza mambo haya, Mungu akubariki sana. Lakini pia ningeomba ya kwamba ujumbe huu ushare kila sehemu, ushare ili watu wapate kupona. Usiponi peke yako, unapopata haya usiponi peke yako. Tambua ya kwamba majina tu yanaweza kumponya mtu. Haleluya. Haleluya. Mirafil, Miracell Plus, Mira Tiara, Mira Kafi, majina tu ni hatari kwamba dawa hizo zinakwenda kutisha. Tambua ya kwamba si kwamba ni dawa ambapo ni vidonge, hamna. Ni dawa ambazo vimekwenda kutengenezwa na matunda. Matunda yamkini apple, mzabibu ambao unatumika kwa ajili ya divai, ambapo pia hembe. Matunda ni mengi sana. Amekwenda kusema Patrick ya kwamba kuna mingine matunda ambapo ni vigumu kuyafahamu na zinaponya kweli kweli. Kama nilivyokusema mfano kwangu nimekwenda kununua. Na kuna mtumishi mmoja ambapo anasema ya kwamba halo, halo online. Halo. Halo Patricia na ndugu Samii, mpo tayari? Kuna mtumishi mmoja na unajua kwamba tupo pia kuna mtumishi ambao anauliza maswali. Kuna mmoja anasema ya kwamba hataki atajwe jina, anauliza ya kwamba, unanisikiliza vizuri?
Tunakupata.
Anauliza kwamba hizi dawa anaweza akazipata namna gani, na yeye yupo Ulaya hapa tulipo, anaweza akapata namna gani hizo dawa, na nyie mko hapo Dar es Salaam ambapo ni Tanzania, East Africa. Kuna tuseme anataka afahamu njia zipi ili aweze kupata kwa uharaka. Anataka afahamu njia.
Yes, njia dawa anazipata kwa haraka ndani ya siku 3 kupitia kampuni ya DHL. Tunatuma mizigo kwa watu wa Marekani, watu wa Ulaya, watu wa Canada, watu wa Australia, watu wa mahali tofauti tofauti. Tunatuma mzigo kupitia kampuni ya kusafirisha mizigo DHL, na mzigo wako unakufikia ndani ya siku 3, mzigo tayari unakuwa umeshafika. Hapa kwenyewe juzi juzi nimetuma mzigo Canada, na kwa sasa hivi mzigo tayari umeshafika, unasubiriwa kufanyiwa delivery kwenda kwa mpokeaji. Kwa hiyo anapata mzigo wake ndani ya siku 7 baada ya kuweka oda, tunamtumia mzigo wake na unamfikia kwa haraka sana. Ndani ya siku 3 tu mzigo unakuwa umeshamfikia nyumbani kwake.
Asante sana, asante sana Bwana Tukuza, Bwana Samii Tukuza kwa kuweza kujibu swali hilo. Naam, ndugu msikilizaji, yamkini umekwenda kupewa majibu kwa ajili ya swali lako ambapo umekwenda kuuliza utapataje mzigo kwa uharaka. Alisema kwamba DHL ni hiyo ni kampuni ambayo inasafirisha mizigo na inakwenda ni siku 3 tu unakuwa tayari kupata mzigo wako. Kwa hiyo wanasafirisha alafu wanakuwa tayari, ina maana ni njia ya posta, si ndio hivyo? Ni njia ya posta, wanaposti kwenye kampuni ya DHL, unakuwa tayari kupata mzigo huyo. Tambua kwamba kampuni hiyo ipo ulimwenguni pote. Ina maana naposema ulimwenguni pote ni bara zote kampuni hiyo ipo, na unapokuwa tayari kuipokea, basi wewe kuwa tayari kunywa dawa hiyo. Kuna mwingine anasema anakwenda kuuliza swali kwamba alitaka aweze kufahamu namna gani malipo yalivyo kwa ajili ya utumaji wa pesa. Na tu ningekwenda kujibu swali hilo kwa haraka haraka. Utumaji wa pesa kuna namba ambayo ipo hapo, namba ipo. Kwa hiyo atakwenda kutoa namba kwa ajili ya wewe kumtafuta. Atapokwenda kusema pesa, yamkini labda utakuwa tayari kusema mbona pesa hizi ni ndogo, mbona ni nyingi. Kwa hiyo si vyema zaidi kutoa pesa hapa, idadi ya pesa ni lazima wewe mwenyewe umtafute uonge naye. Nimejibu vibaya hivi ndugu Samii?
Uko sahihi kabisa, itabidi atutafute ili tuweze kuongea naye.
Aha.
Basi tungeliomba uweze kutoa namba zako za simu ambazo zipo makini sana, maana akipiga simu na aweze uweze kupokea hapo kwa hapo. Unajua wenzetu wa Marekani wapo busy sana, kwa hiyo kuna wengine ambao wamesema kwamba hivi hatulali kwa ajili ya kusikiliza hiyo mada na wapo kabisa bayana. Kwa hiyo ungetoa namba zako, yamkini kuna wengine watakupigia hata kesho, eh? Ya inakuwa ni hivyo. Basi ungetoa namba zako za simu ili aweze kuzipata huyu msikilizaji ambao tunaye hapa online.
Ndio. Okay, napatikana kupitia njia ya WhatsApp ambapo namba utaanza na alama ya kujumlisha 255 6 4.
WhatsApp. Aha. Alama kujumlisha. Ungesema kwanza afu nitaandika baadaye.
Naam.
Sema afu nitaandika baadaye, maana anasikiliza hivi. Aha.
Okay, namba zinapatikana namba kwenye WhatsApp. Namba ni utaanza na alama ya kujumlisha 255 654 618 755. Hizo ndio namba zinapatikana kwenye WhatsApp. Na naweza ikarudia tena, alama kujumlisha 255 654 618 755 +255 654 618 755.
Ndio. Thank you, thank you. Asante sana. Yamkini Samii yuko makini sana, anataka kila mmoja aweze kufahamu, aweze kufahamu.
Asante.
Na hivyo basi, ndugu msikilizaji, umekwenda kufahamu namba hizo. Wewe ambaye uliyekwenda kuuliza swali lako, namba hizo ndizo ilizo. Nitakuwa tena kuzisema na mimi pia, ili uweze kujua kwamba tumekwenda kuzinakili hapa, tumekwenda kuzikopi vizuri vizuri. Amesema alama kujumulisha 255 654618755. Narudia tena, alama kujumulisha 255 654618755. Lakini pia nitakwenda kuweka hiyo kwenye screen ili uweze kufahamu wewe ambaye yamkini labda kipindi hichi labda ukukwenda kukisikiliza, utakisikiliza baadaye. Wewe ambaye ulikuwa upo labda online utakipata kipindi hichi baadaye. Nitakwenda kuweka namba pale chini ili uweze kuweza kumtafuta kupitia namba hiyo. Tambua ya kwamba yamkini labda unaweza labda ukampigia simu asijibu kwa haraka. Kuna maelezo ambayo atakwenda kukuambia hapo. Ndugu Samii, labda anataka kupiga simu labda unakuwa haupo hewani, anaweza akatoa hata ujumbe au namna gani?
Naam, anaweza akaacha hata sauti ambayo ni voice note na baadaye nitakuja kumjibu.
Asante sana. Haya. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, umekwenda kusikiliza namna gani alivyokwenda kutoa maelezo hayo. Kwa hiyo basi tunasema asante sana wadau wote ambao wanakwenda kutufuatilia. Tambua kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza. Tunakwenda kutoa habari njema, lakini pia tunakwenda kutoa mafunzo, ina maana elimu kwa ajili ya maarifa. Yamkini unakwenda kujiuliza, bwana, hawa jamaa wanakuwa waganga? Hapana, si kwamba ni waganga. Sisi hawa ni watu ambao ni washauri wa afya, na si kwamba wao ndio ambao wanatengeneza dawa, ni kampuni ambayo inatengeneza dawa, na hiyo kampuni ipo hapo Malaysia, ndio makao makuu yake, ila imekwenda kutoa pia na Dar es Salaam, ikaweka pia makao yake mengine pale Dar es Salaam kwa ajili ya kusaidia watu. Unajua hao ni wazungu, hao ni wazungu. Kwa hiyo wamesambaza sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu. Si kwamba dawa zinaleta labda kansa au namna gani, labda vidonge ambavyo unavyovitumia ndivyo vinavyokuletea kansa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakwenda kupigwa zile shindano za kuna zile shindano ambazo wale ambao wana magonjwa ya kisukari, kuna ile shindano ambayo wanakwenda kudungwa ile shindano ile. Kwa hiyo yamkini labda unaweza labda ukaiacha ile shindano. Kuna mmoja anakwenda kuuliza swali hapa ndugu Samii kwamba endapo kuna dawa ambazo anatumia ambazo amepewa na mganga aweze kutumia, maana tupo online. Kwa hiyo hizi dawa anapopata hizo dawa ambazo umekwenda kuzisema, yamkini Miracell, Mirafil Plus, yamkini
Ndio,
Miranana.
ndio.
Kuna mtu ambaye amekwenda kuuliza swali anasema kwamba yeye Kuna matumizi ya dawa ambayo anayotumia, na anapokwenda kupata dawa hizo, hiyo mitindo ya dawa ambayo umekwenda kuisema hapo, ambapo ni Mirafil, Miracell Plus, Miratiara, Mira Coffee, Mira nani na Mira Wido. Kwa hiyo hizo dawa, hiyo mitindo ya hizo dawa, na yeye anatumia dawa moja. Je, anaweza akaacha hizo dawa alafu akatumia hizo ambazo zipo ambazo zitakwenda kumtumia? Anauliza ni swali apate kujua, au anatumia zote kwa pamoja?
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa swali hilo nzuri sana. Ni kwamba bidhaa zetu ama dawa zetu sisi hazina side effect, hazina madhara yoyote yale. Kwa maana hiyo unaweza, kwa sababu sisi tunakwenda kutibu chanzo cha ugonjwa, chanzo cha ugonjwa. Kwa hiyo bidhaa zetu pia ni food supplement. Kwa hiyo bidhaa zetu sisi hazina madhara. Unaweza ukaendelea kutumia dawa zako na huku unatumia dawa zetu, kwa sababu dawa zako sisi tunaamini dawa zako wewe ni kwenda kutuliza tu ugonjwa, sio kutibu. Lakini sisi kwetu tunakwenda kutibu chanzo cha ugonjwa na kutibu ugonjwa. Kwa hiyo dawa zetu hazina madhara kabisa. Unapotumia dawa zetu, unaweza kutumia dawa zako tu ambazo umepewa hospitalini, haina tatizo kabisa, wala haitoleta tatizo yoyote ile, maana dawa zetu sisi hazina side effect, hazina madhara yoyote yale. Asante sana, nafikiri utakuwa ume yes.
Asante, asante sana, asante sana kwa kuweza kujibu swali. Naam, ndugu msikilizaji au mtazamaji wangu, yamkini umekwenda kusikiliza majibu ya swali lako. Ina maana kwamba dawa zao hazina madhara, dawa zao hazina madhara, ila fahamu ya kwamba sio Samii Tukuza au ndugu Patrick ndio ambao wanatengeneza dawa hizo. Wao tu ni makansel, wao ni washauri, wanakuambia namna gani ya kutumia dawa hizo. Niko sahihi ndugu? Niko sahihi mtumishi wa Mungu?
Yeah, uko sahihi kwa sababu dawa hizi hapa zimetokea nchini Malaysia na ni wataalamu, madaktari wakongwe, madaktari mabingwa wa magonjwa, madaktari zaidi ya 10 madaktari zaidi ya watatu, wataalamu watatu walikaa ndani ya miaka 10 wakachunguza nini tatizo la magonjwa yote sugu.
Aha, aha.
Ndani ya miaka 10 walikuwa wakifanya research ya kutaka kujua chanzo cha magonjwa yote sugu ndani ya miaka 10, na mwisho wa siku mwanzoni mwa 2019 wakaja wakagundua, ndipo walipokuja na bidhaa hizi ambazo ni Miracell Plus, Miracave na Miratiara na bidhaa zote ambazo tulizozitaja kwenye hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zimefanyiwa uchunguzi ndani ya miaka 10 ya wataalamu mabingwa, madaktari mabingwa walifanya uchunguzi na wakaja na suluhisho la bidhaa hizi, na ni dawa au ni bidhaa ambazo zimesaidia watu wengi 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 wengi, na demand au oda ni kubwa sana kwa hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo tumesaidia watu wengi wa Marekani, wa Canada, watu wa Australia, tumewasaidia wengi wengi wengi. Kwa hiyo demand imekuwa kubwa na ni kutokana na matokeo mazuri ambayo bidhaa zetu zinakwenda kusaidia watu. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zimefanyiwa uchunguzi kwa muda mrefu sana. Asante sana.
Asante sana ndugu msikilizaji, yamkini muda wetu unakwenda kututupa mkondo, maana unajua Waingereza wanasema kwamba time is money, na maana muda ni pesa. Na wewe ambaye uliochukua muda wako, naona maswali ni mengi sana, maswali ni mengi sana, lakini muda wetu unatutupa mkondo. Basi tu kama wewe ambaye yamkini umekwenda kufungua channel hii, tambua kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza, na hivyo pia leo tuna mada nzuri sana. Kuna bidhaa ambavyo vimekwenda kuwekwa hapo. Kuna bidhaa, ina maana dawa ambazo zimekwenda kuwekwa hapo kwa ajili ya kutibu magonjwa. Tambua dawa ambazo zinatibu yale magonjwa sugu na magonjwa zaidi ya 100, eh? Magonjwa zaidi ya 100, ina maana mtu ana magonjwa zaidi ya 100, au ni wauguzi au ni washauri ambao wamekwenda kuona hivyo, ni watu ambao wamekaa chini wakafanya udadisi wakafanya uchunguzi wao wakaona kwamba mtu ana magonjwa zaidi ya 100. Sasa wakaleta mitindo saba ya dawa, si dawa za asili, si dawa za vidonge, bali ni dawa ambazo zimekwenda kutengenezwa na matunda kama nilivyokwenda kutamka hapo awali, matunda ya mizabibu ambayo inatengeneza divai, matunda ya hembe kama vile hembe, hiyo ni matunda ya apple, hiyo mizabibu hiyo, kumrazi. Apple ni tunda ambalo linakuwa kama vile Unajua ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nimekwenda kuonesha picha, umekwenda kuona apple. Kwa hiyo labda wewe haufahamu apple, wewe ambaye unaifahamu apple mwambie na mwenzie ajue kwamba apple iko namna hivi namna hivi namna hivi. Inaweza kuwa nyekundu au inaweza kuwa labda ya rangi ya kijani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini pia matunda ni mengi sana. Kuna mengine matunda ambayo wamesema kwamba wameshindwa kuyaeleza majina, maana ni majina ambayo ni majina ya Kimalaysia. Na kumbuka ya kwamba Malaysia inapatikana kwenye bara la Asia, ha, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe uliye bara la Asia, bara la Afrika, bara la Ulaya, lakini pia bara la hapa Marekani, unashauriwa kuwa tayari kupokea dawa hizo, maana dawa hizo zinasaidia. Yamkini ndugu msikilizaji, ulikuwa na maswali mengi, naona hapa maswali yamejaa mengi. Kwa hiyo muda wote tupa mkono, ndivyo ilivyo. Basi wamekwenda kuacha namba zao hapa, ambapo ni alama ya kujumulisha 255 654 618755. Narudilia tena, alama ya kujumulisha 255 65 46 18 755. Utakwenda kuandika kwenye skrini, utakwenda kuona. Kwa hiyo baada tu ya kipindi utakuwa tayari kuona vyote ambavyo tumekwenda kuvitamka hapa uweze kuvifahamu. Basi wewe ambaye uliotenga muda wako kwa ajili ya kutusikiliza, Mungu akubariki sana, lakini najua kwamba utakwenda kupona kupitia dawa hizi. Usipuuzie ndugu msikilizaji, usipuuzie. Unajua kunapokuja elimu kama na hii, sio wengi wanatoa hii elimu, wengi wanavicha. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamekuwa bayana kutoa elimu hii. Kila siku unatumia vidonge, kila siku unatumia labda miti shamba na hujapona, tumia dawa hizi. Ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa aina ya matunda, matunda. Na hiyo amekwenda kutamka namna gani ya kuzitumia. Wanaweka hapa kwenye ulimi. Unaona kwamba ulimi ndio njia ambayo inakuwa tayari kupokea dawa hiyo vizuri zaidi, maana inakwenda na mate. Kwa hiyo wanaweka kwenye hizi tundu mbili za hapa kwenye ulimi hapa. Ha? Kwa hiyo inakuwa tayari kusaidia. Kwa hiyo magonjwa zaidi ya 100, magonjwa sugu inatibu dawa hiyo. Tuna Miracell Plus, Mirafel, Milanana. Kwa hiyo hizo hapo ni bidhaa ambazo zinakwenda kutibu magonjwa hayo. Ni bidhaa saba, ni dawa saba, sio dawa za kienyeji, sio dawa labda za vidonge, hamna, ni dawa ambazo zimetengenezwa na matunda. Tambua ya kwamba kitabu cha Mwanzo sio useme kwamba labda hao wanakuwa watu wa kienyeji, hapana. Kuna watu wanashangaa, sivyo ndivyo. Tunaleta kwamba tuweze kukuponya ndugu msikilizaji. Hii mitindo ya dawa, kama nilivyokwenda kusema Mirafil, Miracell Plus, Miratiara, Mirakafi, Milanane, Milanani, na Mira Wido. Kwa hiyo ni aina za dawa ambazo zinakwenda kutibu magonjwa zaidi ya 100, na ufuatilie vizuri sana, maana walikwenda kutamka kutoa mafafanuzi ya kila dawa, kila mtindo, namna gani inavyotibu, namna gani inavyotumiwa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nisichukue muda wako mwingi sana, yamkini nimekwenda kuongea kirefu na nimefanya yote haya ili kwamba uweze kupona, maana nakuja mimi si ninayeponya, ila sio wao wanaoponya, wala ni Patrick aiza ndugu Tukuza Samii. Si kwamba wao ndio wanaponya, Mungu ndio anayeponya, ila Mungu anaponya kupitia dawa ambazo zimekwenda kutengenezwa. Nipo sahihi ndugu Samii na ndugu Patrick?
Uko sahihi kabisa, uko sahihi. Anayeponya ni Mungu wa mbinguni.
Asante sana, na ndio maana tunaleta maarifa haya kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Methali 4:13 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Kumrazi ni Hosea 4:6, lakini pia Methali 4:13 kwamba mshike sana elimu, simuache ende zake, maana ndiyo uzima wako, na ndiyo elimu ya kufuatilia hii. Tambua kwamba chaneli hii ina malengo mawili: kutoa habari njema, lakini pia kutoa elimu ambayo inaleta maendeleo ulimwenguni pote. Basi ndugu msikilizaji, ndani ya mjengo alikuwa ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza, lakini unaponiita mwinjilisti sio mbaya, maana pia ni mwinjilisti. Lakini pia tulikuwa na wadau wetu wawili ambapo ni watumishi wa Mungu kutokea hapo nchini Tanzania, Dar es Salaam, ambapo kulikuwa ni nani na nani? Halo?
Ni Sami Tukuza na Patrick Sikainda.
Asante sana. Basi ningeomba mmoja wenu aweze kutufungia, maana channel hii ni channel ya Kikristo, aweze kutufungia kwa maombi, na kama Kuna lolote ambalo mnaweza mkaongeza, karibu kwa kuweza kuongeza, na baadaye mnakwenda kufunga kwa maombi. Karibuni.
Yes, asante sana. Cha kuongezea ni kwamba tunapatikana masaa 24 muda wote ambao msikilizaji anaweza katutafuta, tutapatikana kwa masaa 24 muda wote tunapatikana. Na kingine ni kwamba uhakika wa wewe kupona upo, kwa sababu tunamtegemea Mungu aliye hai, Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa hiyo tuna uhakika wa kukuponya, wa bidhaa hizi kukuponya, kwa sababu kabla hata hatujakutumia bidhaa zako tunamtegemea Mungu na tunaziombea bidhaa kwamba ziende kufanyaje kukuponya. Haijalishi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 13, 15, 13 kama sijakosea, imesema kwamba kila neno asilolipanda Mungu litang'olewa. Kwa hiyo tunakwenda kutamkia bidhaa hizi kwamba kila ugonjwa ambao Mungu hajalipanda kwenye mwili wako linakwenda kung'olewa, kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina, amina.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu bidhaa hizi. Asante sana. Ndugu yangu hapa atakwenda kutufungia kwa maombi.
Karibu.
Asante sana. Tufumbe macho tumwangalie Mungu. Tunasema tunakushukuru Mungu kwa sababu ya jioni hii, lakini kwa namna pekee tunakushukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na kwa kutumia mtumishi wetu ambaye yuko nchini Marekani akiwa na Pendo Kiza page na neno. Tunamshukuru sana hii radio na hii channel. Tunakushukuru sana mheshimiwa mtumishi wa Mungu Mr. Kiza. Ubarikiwe sana na Mungu akuzidishie hiyo channel iwe kubwa sana ya kimataifa.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii, na tunasema Mungu ndio anayeponya, sisi tunapitia katika mikono yake tu ili tuweze kutenda kazi hii ya utumishi, kuwasaidia watu afya, kwa sababu bila afya hakuna uhai. Kwa hiyo tunakuomba Mungu usimamie maisha yetu na usimamie hivi virutubisho hivi wasaidie watumishi hawa ambao wanatafuta afya kwa ajili ya kukutumikia wewe Mungu. Kwa hiyo tunaomba Mungu atubariki kazi zetu, bariki mikono yetu na kazi za mikono yetu, umbariki mtumishi wetu Mr. Kiza na hii channel yake, na sisi tubariki kwa uwezo wa kuwafikia watu wengi ili tuwasaidie watu wengi ambao kama alivyosema wanakosa maarifa, lakini pia hawawezi kukumbatia maarifa, hawakumbatii elimu. Basi utupe moyo wa kumjua Mungu, kujua wewe, kujua kwamba maarifa ni chanzo cha ustawi wa mtu. Kwa hiyo tunakushukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo ya pekee sana, na tunakushukuru Mungu kwa kutupa hekima hii ambayo tumepata nafasi ya kuwafikia watu wengi, na watu waliopata habari hii Bwana ukawabariki, kwamba tuwaguse watu mioyo yao, na kila atakayenunua product hizi akapate kupona kwa jina la Yesu. Sisi hatuna uwezo wa kuponya, lakini tunajua Mungu aliye hai ndiye anayepitishia message kuwaletea nyinyi, na Mungu atawabarikini sana. Kwa hiyo Mungu awe pamoja nanyi mnaotutafuta, na mtafute msitukose, ili pia kitakachowasaidia kiweze kubadilisha historia ya maisha yenu, ili muweze kuwa watu mnaweza kuwa kwa ajili ya kuwatumikia watu na kumtumikia Mungu na kuitumikia nchi yoyote unayokaa, na sisi kuitumikia Tanzania na dunia nzima. Tunasema Mungu utubariki na Mungu utembee pamoja nasi, mtume malaika Rafael atembee pamoja nasi na atembee pamoja na mtumishi wetu Mr. Kiza, na atembee na yeyote ambaye anamtafuta. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Amina. Ya, sawa. Nawashukuruni sana nyote ambao umekwenda kutufuatilia. Najua kwamba maswali yalikuwa ni mengi sana sana, lakini muda wetu umekwenda kututupa mkondo. Kama ilivyo ndivyo ilivyo. Basi ndugu msikilizaji, najua kwamba tu tutapanga tena muda siku nyingine. Lakini acha kwanza niwaulize wenzangu, maana labda watanikatalia. Bwana Samina Patisa, mpo tayari siku nyingine tupange muda wetu?
Yes, nakusikiliza wewe.
Asante sana. Hongera sana. Naam, ndugu msikilizaji, yamkini wamesema kwamba wapo tayari tena. Tutapanga tena muda siku nyingine. Najua maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini muda wetu tena ndio hivyo. Tunataka tu watu waweze kupona. Tunataka watu wapone kwa ajili ya magonjwa yamekuwa ni mengi sana. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya homa tumbo, magonjwa ya kisonono, magonjwa ya ukimwi. Kwa hiyo dawa hizo zinakwenda kuponya magonjwa yote. Sasa wewe ambaye unayepata ujumbe huu, Tafadhalini sana, share ujumbe huu kwa kila mmoja apate kutambua habari hizi. Usiwe peke yako binafsi, usiwe binafsi. Toa ujumbe huu ili kila mmoja apate kuweza kufahamu. Na wamekwenda kutoa namba zao, lakini pia nitakwenda kutoa namba hapo chini ili kwamba uweze kujua. Baadaye nitakwenda kutoa hapo kwenye screen ili uweze kujua namba hizi kama zinakuwa namna gani, na wadau hao wametokea hapo Tanzania, Dar es Salaam. Tulikuwa na Samii, lakini pia Samii Tukule, tulikuwa pia na Patrick. Acha niseme asante wewe ambaye ulitoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza haya, na Mungu akubariki. Amina. Lakini tambua kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike. Bye.